I knew there would be a time when it would be ample for me to show up on your platform.
Yeah.
Paulina, I know that many people don't know this, but I'm not a person that starts war. I always respond to war. I don't attack, I just respond. That has been my nature.
Yeah.
And let me tell you, Vita na JB is something that I try to avoid. God knows I try to avoid it. But the biggest issue we have now is of a person that is obsessed with the idea of wanting to be right, a person that is obsessed with the idea of wanting to align with where the money is, quote unquote. As you know, in friendships, unafaa ku understand boundaries. One thing that JB has, and I'm so disappointed that I'm getting to realize these things now, is that the reason why she's doing all this fight against Diana Rose is it's just one. JB wanted to be on her own, but she wanted to benefit from the work we have done and the friendships I have built. That is what she wanted. So the only way she could benefit from the friendships is, first of all, make sure she soils my friends. Anaharibu jina yangu kwa marafiki, the people that I trust and I care for. That is what she wanted to do.
Yeah.
Ndio maana amekuja na story ya con na
Had been building up because over time alikuwa ananiongeleshanga vile anataka. And one day I just told her, "Don't talk to me like I'm your child." Unaona, anything I would propose anaipiga vita. Anytime I say something alisharukia. Kidogo kidogo unasikia akisema ati Maggie Thatcher anataka kwanza kucontrol watu hapa Team Bipolar. Oh, mara Maggie Thatcher kwani lazima yeye ndiye aende. Even the time Paulina tulikuwa tunachangia ule msichana anaitwa Cindy. JB wanted me to do that thing. In fact, the day tulikuwa tunafanya hiyo mchango, alipostpone mchango herself. Yeye mwenyewe aliambia Diana ati, "Let us postpone this issue, we can talk about it tomorrow." When the issue of Cindy came, she was still at the hospital. Unaona? And she was not anything I brought, because the issue of Cindy, it's me who brought it. She felt that probably nimekuja kudanganya watu or maybe tumejipanga na Cindy nyuma ya tent. I don't know what she thought. Unaona? So ikafika mahali nikasemanga enough is enough.
Yeah.
Na mimi nikamcall out hiyo siku tukua kwa platform ya TikTok drama. Nikamwambia mimi utarudi kuniongelesha vile unataka, I am not your child.
Yeah.
Kwa hiyo lazima usupport anything I do or anything I say. Hata issue ya baba, it's me who proposed. She came out of nowhere akakuja kusema ati, "Ah, I thought you people were clout chasing." Unajua madharau, like why would we be clout chasing with issue ya baba?
Yep.
And she was fighting and na kuongea vile anataka. And then at the end of the day when I respond, she takes offense with it. So the culmination of all events was hiyo siku ya DJ na hiyo siku ya Bondo, the issue of Bondo. That was the culmination of everything. Unaona?
Yeah.
And so tukashuka, mi nikafikiria hiyo imeisha hivyo. I just wanted us, hata kama tutakaa Team Bipolar, kila mtu amind business yake. She will not step on my lane, I will not step on her lane. Tukae. Na kama kuna mtu ataka kwenda aende, and it was not gonna be me. It was not gonna be me kumwachia Team Bipolar because she found me there anyway.
Yeah.
So it was not gonna be me was gonna leave her there. So kidogo kidogo na ameenda amenifungulia live. Amenitukana, ameinsinuate mimi ni mwizi. I don't know ni nini ya JB nimewahi kuiba. She talked and talked and talked and talked, akaniongelelea, akanitukana, akafanya kila kitu. I had the right of reply. Nikaenda nikafungua live na nikamkanyaga sawa sawa.
Yep.
I replied her vile vilivyo, vile inafaa.
Yeah. Hiyo nayo iko na comeback.
And so instead of now fighting back with me, guess what she did? Aya, Dana akatuita. After Dana came to my live, akaniambia, "Maggie, kindly end all this. We can go and settle this issue elsewhere." Huyo huyo Swale ndiye alitufungulia live. Tukaenda huko kwa Swale. Vile alipanda, mimi Dana akaniita akaniambia, "Maggie, come." Nikamwambia Dana, me I don't want to see or deal with that woman, but because umeniita I will come. Nikaenda. Kuenda vile tu nilipanda hivyo, huyo takataka akashuka. Na mimi ni nani? Mimi nikakaa hapo. And hiyo siku vile nilikaa kwa hiyo live, I even apologized to the people of Team Bipolar because I know hiyo fallout took them through a lot.
Yeah.
Story ikaisha hivyo, tukaenda kulala. Akabaki huko, she remained in the comment section talking trash. I didn't give a hoot about her. Nikasema what you started, you will end it. Na mimi nikaenda zangu kulala.
Yep.
So the following day ameenda amefungua live, ameanza kuaddress Diana na Bipolar akisema ati yeye amepona. Kidogo kidogo tunaona amepanda hapo, oh, mimi pia nimepona.
I remember that clip.
Eh?
Alikuwa anakaa ni kama ana imitate watu wa people who are suffering with bipolar.
Exactly. She was trying to like make fun of people wenye wako na hiyo mental illness. Unaona? And she was nini directly mocking Diana. Unaona? They continued like that, wakaanza hivyo kila siku anafungua live akitusi Diana, Diana amenyamaza. Kila siku anafungua live na akina Kemi wakitusi Diana, Diana amenyamaza. For 2 straight days. Walikuwa anatusi Diana, Diana akinyamaza. Day 3 is when Diana Rose decided to respond to her. Na akamwambia, if somebody is living team bipolar, you just leave and go, but don't mock mental illness and don't mock me. And on the issue ya Maggie, I confronted you with what was in the truth. Mimi niliambiwa makosa yangu hiyo siku tuliitwa. Yeye akaambiwa makosa yake. Mimi nimekubali makosa yangu, yeye hataki kukubali makosa yake.
Yeah.
Yaani mwanamke ako na ego, roho chafu na kimbelembele kama ya umbwa. She never accepts akiwrongia mtu, yeye hawezi kukubali. JB is ever right. The rest of us are ever wrong. She's always the right one. Yeye huanga ako msafi. Wengine wote ndio wako na makosa, yeye ndio huchokozwa every time. Yeye achokozanangi. That is what she has. She has zero accountability. She never accepts when she's wrong. It costs you nothing. Paulina, ukikosea mtu uende umwambie nimesema pole, kwani itakuvunja mguu?
Hapana.
It can't. And she can never do that. So akaendelea na hii war akitukana Diana, akitukana Diana, akiincitiwa huko na kina Kemi. Hiyo war wakaichukua, wakaenda wakaingisha kwa chama yenye wako nayo huko USA that we didn't even know about. She infiltrated the chama using Dams D and nani na huyo Kemi. Wakisema oh, wanatoka chama sijui ni nini. The whole thing escalated into levels that we were never even supposed to reach. Because kama anatoka team bipolar, angetoka tu polepole na aende zake. I don't think there would have been this noise. And another thing, JB wanted me out of team bipolar by all means. Unaona? And she was so jealous of the relationship that I have with Diana Rose. She didn't understand my relationship with Diana Rose. And let me tell you, you cannot maintain a relationship with Diana Rose. First of all, kama wewe ni mtu uko na ego mingi. First of all, kama wewe ni mtu ukubalingi makosa yako. And first of all, kama wewe ni mtu hauna nini akili, IQ. Kama wewe ni dwanzi hamwezi survive na Diana Rose, I'm telling you the truth, you will not survive Diana Rose. Kama wewe ni dwanzi, kama hujui kushikanisha vitu, if you don't have that understanding spirit, you will not, utakosana na yeye. And that is the wisdom I have that she does not have. So alikuwa anaumwa sana na relationship yangu ya Diana Rose. She cannot understand that how is it that me and Diana, we are this close? How is it that me and Diana, we are friends? Unajua hakuelewa. When you're not an A student, you cannot keep up with Diana. You can't. You can't. Hata kuacha nyuma. So that was it. So yeah, kutaka hiyo urafiki yangu na Diana. Alitaka first of all to fall out with Diana, and that is why she kept insinuating mimi ni mwizi, so that Diana can lose any trust she has on me. That is why hata siku ya mchango ya Sidi, she was busy with a calculator making sure that I do not take any coin. In that nikichukua hata shilingi moja, amekimbia na calculator kwa Diana kwambia Diana Maggie amechukua pesa fulani. As if yeye ndiye alikuwa amenituma. JB cannot send me anywhere. Yeye ni nani anitume mahali niende? I don't respect her to that extent. Mi ati anaweza kunituma anywhere. Number two, alifikiria after that alienda akaincitiwa huko na kina Kemi. Akafikiria sasa akishatoka team bipolar atatoka na wale rich friends wote abebe aende nao. Alifikiria atabeba rich friends wote wenye walikuwa team bipolar aende na wao. Unfortunately kikamramba. Rich friends venye alijibeba ameenda, rich friends walienda na Diana. After all, Diana ndiye alikuwa ameleta rich friends. JB ako na rich friends wangapi? Alikuwa ashinda kwambia watu rich friends, rich friends, rich friends. How many rich friends that JB have? Paulina, hao rich friends wake hata siku ya anniversary ya babangu mimi sikuwaona, wako wapi? Hao rich friends ako nao? So she thought she could carry Diana's friends aende na wao. And that is why you see at some point alianza kuingia kwa inbox za wengine awagonganishe kichwa. And that's why you see hata alianza kumention watu kama kina Serikal. Serikal has clearly kept off this war and minded her business. Why keep involving her? Why keep uttering and calling out her name? She has clearly decided to mind her business. Yeah, the Serikal hataki kujua. She keeps mentioning people and bringing people. Hata huyo mwanamke anaitwa Julie, she just decided ataingisha huyo mwanamke kwa hii vita by force. Over what? Because anataka agonganishe Diana na marafiki zake.
She thought angechukua marafiki wa Diana akitoka atoke nao. Unfortunately kikamramba. Unaona?
Yeah.
So she wanted me out of Team Bipolar. Vile ili fail, akaamua sasa ata initiate fallout na Diana, abebe marafiki wa Diana, atoke nao aende nao. Imefail. Sasa ameona the best thing she can do now ni kuanza kutukana Diana day and night. And she thinks Diana can take it lying down. Diana is not taking any war lying down. Nyinyi mnajua Diana. She's not going to take any war lying down. Huwezi kumuprovoke alafu expect she will take it lying down. She doesn't. Na mimi najua Diana atampeleka ile mbia hajaiona. Number three, she expected that the whole of TikTok, because in her head she believed TikTok hates Diana Rose. So in her head ali expect TikTok mzima itamjoin kupiga Diana Rose vita. Woe unto you. Ona vile kimekuramba, unakanyagwa left, right and center. Ukikanyagwa pande hii na Mwakio, pande ingine unakanyagwa na kina Sanam, pande ingine unakanyagwa na Pesh, pande ingine unakanyagwa na kina Muli, pande ingine unakanyagwa sijui na kina nani. Yani wewe hata huna peace at this point, you have no peace. So Paulina, huyu huwezi kumuitishia peace. Hata ukimuitishia peace kwa Diana, utamuitishia kwa hao wengine wote wenye wanamkanyaga.
Hapana.
Hao wengine wote wenye wanamkanyaga utamfanyia nini? She started with this.
Yeah, anakanyagwa kila mahali.
Anakanyagwa kila mahali. And ironically, anakanyagwa by the people she considered Diana Rose's enemies. Hao ndio wanamkanyaga kwa wingi. Which means it was Diana was protecting this bitch all along. Diana protected her. Diana literally protected this one. Na haoni ya kuona because she's too myopic. JB is somebody who does not value friendship in any way. She's self-centered, she's selfish, akona roho chafu, and everything has to be about her. And that is why she can't maintain friendship na mtu yoyote. Talk less of Diana. So that is what happened. So Paulina, even as you call peace, for peace, angalia kitu ilianzia wapi and who started it.
Okay.
Na vile inaelekea.
Thank you for that, Maggie Thatcher. Judge Black Cinderella.
Mimi nataka tu kusema nani Maggie Thatcher ameongea nikaguzwa na nimechange mind. Hakuna amani. Swale, stay aside tafadhali, my brother, we love you, stay aside. Mimi nataka JB nani Paulina, tumeamua kama ex members hatutaki kurudi kwa camp, lakini kwa sababu ni JB alisababisha mimi nikatoka Team Bipolar. Kama mnakumbuka guys, nilikuwa nikienda hiyo platform ninatolewa hivi, nafukuzwa hivyo chini, naambiwa lete box tunataka ni ya wagonjwa. Nikawapata siku ingine mnasengenya Diana Rose. Baada ya hapo mlianza kunifight Mwanehera, Mikebe na Kemi. Mimi sisemangi uongo kwa saizi, hao wengine nimetaja ni others, lakini JB kama ni hiyo vita basi hata mi nanunua. Thank you.
We.
Alikuwa alikufukuza ndivyo alikuwa anataka ati mimi anitoe. Mimi ni nani? Mimi Maggie, unitoe anywhere without my consent. Utangoja sana. Nilikwambia, nikamwambia Team Bipolar ilikuwa founded na Diana Rose, whether she likes it or not. And it's only Diana Rose anaweza kunitoa Team Bipolar. Si garagari nyingine yoyote.
Yep. So I think mwenye ako na final say, I think ni Diana Rose. Maggie Thatcher, thank you for the summary ya vile kulienda, because maybe watu wengi sana hawajui hii vita ilitokelezea wapi. Wameona tu vita imezua na ndio bado ndio inaendelea kushika nanga, yani inaendelea kukua moto moto. So thank you for that summary, and I think Diana Rose pia ndio ako na final say. And it's a pleasure, Diana, kukuja kwa platform yangu siku ya leo. Vile tu nilikuwa nimesema, hey, 2 years down the line tumekuwa back and forth, back and forth, but it's a pleasure hosting you kwa platform yangu. Welcome once again. You can take the mic, Diana.
Thank you, Paulina.
Honor, yeah.
Give me one second. Just one second.
Akichukua one second, members wa Team Bipolar turudi.
Diana, wajamani, simutumie Paulina hatmi moja moja afunge hizi hatmi zina reflect hapa juu. Tumieni Paulina.
Ex members wa Team Bipolar turudi, naomba tuko na kazi, ni kupigana tu alafu tutoke tuende tena. Wacha nikuambie kitu moja Paulina, Team Bipolar was so great. Unaelewa? Wakati tulianza Paulina, the truth is JB never joined any of us.
And the people who are fighting Team Bipolar, we were enough that we did not even recognize her absence. You get? She has no say. We only accommodated her because she was dear to Diana.
Yes.
Without Diana, who the hell are you? Mimi ni kuheshimu wewe.
Na hata tulimheshimu tu juu ya Diana Rose.
Takataka anajifanya kama mjomba. Mimi ni kuheshimu.
Tulikuwa tunampatia heshima tu juu ya Diana.
Wewe ni nani? Yeah? Maggie Thatcher huo ni nani? Hai? Nonsense.
Haya, tunaendelea guys. Tapuru Tapuru, welcome to my
Wahala Pro Max, we want violence, so tunataka wahala.
Wahala.
Wale wa kupelekwa polisi, niko hapa, nitaweka ndani. Thank you. Na harusi yangu nafanya soon, nitawakaribisha nyinyi wote.
And Diana is not a saint. Is not a saint. Umtusi akunyamazie. If you go low, she goes lower.
Okay.
Hi Roch.
Wow. So anyway, I hope everyone is fine. Kina Cinderella, DCIO na kila mtu. Paulina, I am humbled and honored to be on your platform. I would say that. Or any other, I don't know which other words I should use, but thank you. I know I did unblock you. I did. I'm the one who did so. And I knew there would be a time when it would be ample for me to show up on your platform.
Yeah.
Paulina, I know that many people don't know this, but I'm not a person that starts war. I always respond to war. I don't attack. I just respond. That has been my nature.
Yeah.
And let me tell you, Vita na JB is something that I try to avoid. God knows I try to avoid it. But the biggest issue we have now is of a person that is obsessed with the idea of wanting to be right, a person that is obsessed with the idea of wanting to align with where the money is, quote unquote. As you know, in friendships, unafaa ku understand boundaries. One thing that JB has, and I'm so disappointed that I'm getting to realize these things now, is that the reason why she's doing all this fight against Diana Rose is it's just one. JB wanted to be on her own, but she wanted to benefit from the work we have done and the friendships I have built. That is what she wanted. So the only way she could benefit from the friendships is, first of all, make sure she soils my friends. Anaharibu jina yangu kwa marafiki, the people that I trust and I care for. That is what she wanted to do. Ndio maana amekuja na story ya con na conning ya land. Yet she knows there's nothing like that. Imagine JB going to call a friend, kwenda kumrecord, kumlazimisha na kumwambia eti mimi ni con. And she knows there is no land that was bought. She knows there is no deal ya land yenye ilifanywa. It was just normal proposals and conversations about land. Imagine her going to call and record after tumekosana. Hata hakumrecord before tukosane, alienda kumtafuta after tumekosana. Alafu hiyo ndiyo ati analeta kama evidence. Can you imagine how conniving that is? Up until now amekuwa akisema nilikuwa nataka kutumia mimba yangu kama mboka. Nataka tu kuwauliza hapa, nyinyi wote ni wanawake. To be honest, if today Cinderella kuja aniambia ako na mimba, do I have a right to say she's not pregnant?
No, that's all.
I'm just asking.
Yeah, not at all.
Uko na right, mtu yoyote hapa kwa platform, mtu akikuja asema ako na mimba, mtu yoyote ako na right kusema mtu hana mimba kama sio daktari wake?
No.
Does she have a right in any way?
No. No.
It's actually very shameful, unaona? So like for somebody to wake up and try to create an illusion about what she thinks about someone and she can't prove it, it's actually shameful. So unajua mimi tabia za JB naziona ni kama they are so daring and shameful and reckless. I see her behavior as very reckless to me. Na mimi kuna vitu zingine namuona akifanya na zinanitisha. Because sidhani kama kuna mwanamke ako na akili zake timamu anaweza simama kwa platform kuongelelea mimba ya mwanamke mwenzake. Whether you think it was there or not, unless you are abnormal, huwezi simama kwa platform uanze kuongelelea mimba ya mwanamke mwenzako unless umepungukiwa kiakili. Unaona? Na pia hata kukuja kuongelelea mental health ya mtu.
This is a person that I talked about my mental health. Unaona? For her to come and start talking about bipolar being akasaidika. Bipolar, huwezi ongelelea bipolar. You've not walked a journey with a person who has bipolar. You haven't. So you to come and try to minimize and describe it, it means that you're actually stigmatizing it. And then kuna kitu eti wanasema ati victim. Gosh, mimi I play victim. Mi ni mtu mwenye hata nikitaka kuonesha kuma yangu nitawaonesha sahi kwa live. Mimi I've never been anybody's victim. I don't play victim business. I don't. Mimi I'm a strong fucking bitch. I don't do victim shit. Hizo victim things are for weak women and weak men like Swale. A weak man like Swale that has a big protruding belly is the one that can talk about victimhood because he doesn't have the courage to show his stomach on camera, but he has the courage to bully another person. That is the victim. Because ako insecure, ako weak, ana project iniquity zake to another person. That is exactly what he did. A person that is weak, ako na akili ndogo, anaambiwa juu ya ndoto, alafu anaruka, anapurupuka ati anaenda kufungua live ati mtoto wake anataka kudhulumiwa. Hiyo ni ujinga. Unajua, kama uko mjinga unafaa ku take your time, then you go educate yourself. Mimi by the way, sikuwa nataka kuaddress Swale. Kuaddress Swale ni kujikosea heshima. Sikudanganyi Paulina, walai bilai, kuaddress Swale ni kujikosea heshima.
Yeah.
Because huyu ni mtu mwenye wanaume wenzake wako pale kwa mjengo wanatafuta njia za kulisha mafamilia, lakini yeye ako hapa anatusi wanawake ati analipwa, anaomba Pampers kwa live, anafuata wanawake, mikundi ya wanawake, a chronic gigolo, ndio apatiwe hela zake kidogo. Yani he has to lie, he has to be around women to lie and cheat to them so that he can earn. It's so shameless. It's not a way. Is this not a person I need to be addressing? Unaona, si mtu mwenye mimi ati mimi Paulina nifungue live yangu ati na address wale, kwani nimepungukiwa na akili? No, I respect myself. Na hiyo issue ya body shaming nimemwambia Swale kama anajiamini, kama ako na nguvu, anionyeshe nguvu yake, afungue live, atoe hiyo tumbo yake nje tuone.
Yeah.
Kama anajiamini, afungue live, aoneshe tumbo yake. Let him be proud of that big, heavy, junky body that he has carried. Let us see that sewage containing tummy on a live. Kama anajiamini. Because listen, for mimi nikuje nitusi, nikutusi wewe Paulina, nikuambie we ni maybe ugly or even I talk about your body, I have to be having a beautiful body.
Yeah.
It doesn't make sense for me to insult your stomach, Paulina, na niko na trela na mavi kwa tumbo nimebeba. I make sense? Imagine. Yeah. Kama nimebeba trela ya mavi, sewage system, like unajua, my defecation system is protruding, unaona? It's so posterous that it's supposed to be even used for some kind of research. See, I can never have the courage to come and address another person when I have a belly like that. It's not possible. Unaona? Mimi na believe ukiwa na courage ya kutusi mtu ati yako na mwili mbaya, make sure mwili yako ni mzuri, unaweza ukafungua kamera uweke mwili yako pale. So that is why I'm saying as long as Swale has a trailer, a sewage trailer in his defecation system that he cannot show on a live, I have no business worrying about the useless things that he does on his platform. Hakuna, siwezi. Na simshame, I'm just explaining to him his iniquities. I'm not body shaming him. I'm explaining his body structure. Unasikia? Mi nikitaka kushame Swale, he will go to a mental hospital. I can describe his body in a way that will get into his head because mimi I'm a psychology major. And I know what to say that can get into your head very clearly. So mimi kitu najaribu kusema hii on this issue ya JB, mimi JB akitaka vita na mimi, let her stop being a coward. Let her come. Swale, ati nijaribu. Mimi ndio nikuchambe Swale, itabidi utafute kazi, number one.
Ukuwe na mshahara, uache kuomba diapers kwa live kwa wanawake, ukuwe unajisimamia, bas hapo unaweza chambana na wewe. Lakini as long as bado uko hapa kwa TikTok ukiomba Pampers kwa live, siwezi chambana na wewe. Hutoshi mboga. I'm sorry. Hautoshi mboga. So wacha kujaribu kuniambia eti ati jaribu. Hapana. There are things you need to work on. Unasikia? Na usinichambe kama uko na kilo 112. Fikisha, shusha hiyo kilo. Make sure you are at least 60 kgs. Hapo 58 ndio tutaongea. Kama bado una struggle with your weight and you have to put a pillow when you are opening a live ndio ujifunike because you are not confident about how big your belly is. Please, I'm sorry, we are not at the same level. And that's just the truth. So I'm just letting you know because umeongea hapo kwa comment section, I'm letting you know the reasons why siwezi nikafungua live nichambane na wewe. Siwezi. I think it's important for you to know your place. So for now, you can rant, wail, mock, and do the dirty work that you're doing. I have my ways. Umesikia? And I always deliver. You can take that to the bank. And you'll remember what I've said today. That last word I've said, take it to the bank. Sasa, kitu nataka kusema kuhusu hii vita, Paulina, allow nature to take its course.
Sawa sawa.
Allow nature to take its course. Unasikia mimi nimesema allow nature to take its course. I don't touch on people's children. I don't touch on them. Utaniona nimechukua mtoto wa JB nimeweka kwa live. Utaniona. Utaniona nimechukua mume wake nimeweka kwa live. Me, I don't do such. Me, I don't fight like that. That's not who I am. Na siwezi weka mamake pia kwa live eti namchamba. I don't do such kind of fights. I don't do that. Vita itaendelea, lakini ukiguza mume wangu nitaguza wako. Vile JB aliita wangu akaniambia mimi mtu hawezi kunidinya, mi pia nikamwambia yeye badala nidinywe na mtu yoyote kama huyo wake, heri niingize sufuria kwa kuma. Hivyo vita tunaenda, unasikia? Energy, the same energy, because mtu hawezi kuniambia eti nani anaweza kunidinya. Yeye naye anadinywa na mtu mwenye anamwacha anakaa kwa live mpaka saa 10 asubuhi. Sio heri nichukue sufuria nijitombe badala ya kusema niko na mwanaume kwa nyumba, unaona? Because for me having a man means that shida zangu zinafaa kureduce. Sifai kukua ati niko na mwanaume alafu tena niko kwa tap tap mpaka asubuhi na nyamba kwa live. No, hiyo siwezi kufanya. So akileta za bwana tutamrudishia za bwana. Akiguzia kwa watoto, I'm not sure, but I'm not a person that touches on kids. That's not my forte. I don't do such things. I don't. Ye mwenyewe ameguza kwangu because JB doesn't know what, she has no idea. And that's why I'm telling you she was not my friend, because hata ukiangalia chat zetu hakuna mahali nimeambia JB officially nikamconfirmia that ndio hii JB, makaratasi zangu niko na mimba. No, I didn't trust her that much. I was very careful with what I shared with her. So yeye alete vita, mimi vita nitapiga in the air, in the sea, in the mountain and the valley and under the rocks. Let her bring it the fuck on. I am ready. Unasikia? Niko tayari kama kuma yenye iko tayari kutombwa. JB. So bring it on. Bring all the rallies that you have. Unasikia? Wacha alete all the people that she wants to do. Alete what all the rally, alete all the people, alete kila mtu mwenye anataka kuleta takataka yote yenye ataleta. Akuja apige vita. Na and I'm saying this again, anybody on TikTok that wants to use my body, ati anafikiria hiyo ni matusi. No. Mimi, I have worked on my body. I am so proud of my journey and I have achieved a lot with my body that you cannot body shame me. In fact, when you talk about my body, you are documenting my success journey. Saa yoyote unaongea juu ya mwili yangu, mtu anaenda kutafuta Diana Rose anapata pale nimeweka. Hata sahii nimepost hiyo tumbo yangu, endeni muone. I have posted my stomach. Hiyo yenye mnafikiri mlisema imetoka India, nimeiweka pale juu mtu akiwa amesimama tumbo iko different akiwa amelala.
Nimelala nikaipiga picha nimewaekea. Sawa, vita tutapiga mpaka watu waheshimiane. Hivyo ndio vile itakuwa. For respect to prevail, there is need for accountability. And that is what we are going to be doing. Sawa sawa, hivyo mpaka mwisho. Ikiwa chafu, kama maji ni black, tutaenda chini ikue mpaka dark blue, ikue navy blue. Hivyo ndio vile iko. Ikiwa white, will turn it grey. Vita ni mpaka mwisho. Watu wataheshimiana mpaka watu watatii na wataheshimiana. Mkitaka kuguzia watoto, mkienda kwa makaburi, mi niko tayari. Sawa, niko tayari, sina shida. Weka kila kitu unataka kuweka, mi sina shida. Mimi hata watoto wangu nilitumia JB, ni warembo, wanang'aa kama nyota. Aweke, niko tayari. Mimi sina shida na vita na tena sina shida na peace, but we will let nature take its course. Sawa sawa, Paulina. Thank you very much.
So, Diana Rose, I know that tunaweza tucharazane. Vile tu nimesema 1.2K people, I'm not perfect. Hata mi nacharazananga. But tunaweza stay away from parents and children, tucharazane wenyewe kwa wenyewe, because wenye wanaumia ni wazazi na watoto. You understand? Watoto wetu wengine labda hawako hapa TikTok, wengine wako hapa TikTok, and maybe they feel bad wakiona mama yao anacharazwa ama wazazi wao wanacharazwa. Nini? What about that? Ni hiyo tu, sina.
Mimi nikiwa vita, watoto wangu ndio wananitumia message kwanza. Sana my daughter aliniambia, "Mom, TikTok is toxic, but is this the same woman that you raised money for ya Chondi anakutusi?" Nikamwambia, "Eh, mom, charaza. Huyo ni my daughter." Unasikia? Huyu mwingine huyu Kimberly. Nasikia huyu Kimberly aliniambia, "Mam, bado uko kwa TikTok unacharaza JB?" Nikamwambia eh, namcharaza. Akaniambia, "Okay mam, ingia kwa hii room ingine ndio hata ukipiga kelele hauta interfere nikisoma. Charaza." Unasikia? Kijana wangu mdogo naye nilimuongelesha, akaniuliza, because my son used to call her Auntie JB. Akaniuliza, "Mom, what's going on between you and Auntie JB?" Nikamuelezea. Listen, it's good to tell your children what is happening to you so that watoto wasiamuke wapate kama unachamba. Watoto wangu wako TikTok by the way, si eti hawako. Yes, so unaambia watoto wako in advance ndio wasiamuke wapate vitu zingine zinasemwa juu yako na wanashtuka. Juu hata hiyo story ya kukuwa na boyfriend niliwaambia mapema. Wasiamuke wapate ati naambiwa ati niko na boyfriend daktari na hawajui. Nilishawaambia mapema. So watoto wangu hawashtuliwi. Mimi I always prepare my children. I take care of their mental health because I love and I care for them. So for my kids niko sawa. Nilishawaambia. They are ready. My kids are my number one defenders, Paulina.
Wow.
Unasikia? Yes, they protect me, their mother, because they know my journey na trolling. Wanaelewa.
Okay. I think basi ni katambe katambe.
Paulina, Paulina, kidogo tu dakika moja, acha nikurespondie.
Yeah.
Imesemwa vizuri, akikuja vita ya watoto atapata response. Unaelewa? Like hakuna mtu anamkanyagia watoto ama wazazi. Ukileta watoto wazazi unapata response. It's very simple, guys.
Yeah.
Unaona? So Paulina, mtu kama JB ni mtu ambaye ukiangalia kwa watu wote wenye tumetukana ni wa wazazi, mama ya JB naye amekanyagwa mbaya mbovu. Una get? Ni mtu ni yeye mwenyewe kumake hiyo decision kuprotect mzazi wake, na how will she do that? Awachane na wazazi na watoto wa watu. Hii kuzika watoto wa watu, kufanya nini, kutusi, kuleta picha ya mama ya mtu, hiyo ndo kitu inafanya wake wanafikiwa. Unaelewa? Kama yeye anataka peace, awache kukanyaga watoto, wazazi na mabwana na mavitu gani. Umeget? Hapa ni kumatch energy. So hakuna mtu atatake hiyo inaitwa nini? Hiyo guilt. Sisi tunakanyaganga tu, kwani si hata ile ingine tulikanyaga na bado saizi wanapiganga nduru. Sisi tunakanyaga, utabaki 10 years ukilia and we don't have nothing to lose. Umeget? Hiyo ni on her. Hivyo ndio vile itakuwa. Do me I do you is a fair game.
Wow. So, Aki guys, asanteni. I think I've tried. I'm not perfect, but I've tried. And thank you, Diana Rosa, for having you.
Wacha nikuulize, Paulina, wewe ulikuwa unajaribu nini?
Hebu niambie Bill, unasema you tried. What were you trying?
Yani ile like ka peace tu kadogo kusema ukweli.
Na wewe pia unaingilia vita yenye sio yako. Una kazi ya kufanya?
Na wafila.
Hapa tumcharaze alafu
Una kitu ya kufanya, Paulina?
Unajua niko na
una kazi ya kufanya wewe.
Hauna kazi ya kufanya. Siku hizi umekosa content, unaingilia vita zenye sio zako.
Unakuja unakambia hapa
Hauna kazi ya kufanya. Kazi ndio umeisha.
wewe, ngojeni niwaambie.
Hauna kitu ya kuweka hapa content.
eh? Watu wanapigana unakuja hapa na
Eh?
Niwaambie.
chai eh? Na juice.
We, order, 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 order,
Ewe
Umekosa adabu.
madam. Order kidogo. Nilikuja nikapatana na ka screenshot.
Waala Pro Max.
Ngojeni kidogo, msiniume. Nilipatana na, I think iko kwa hii simu nimeingia nayo live. Niliwapata tu mko kwa guest vizuri. Yani najiuliza ni nyinyi mnacharazana sai, but poleni basi. Tumesema basi violence. We need violence. Hey, mutanicharaza kweli, poleni, poleni. Hey, we do not want peace, we need a violence. Lakini aka ka peace pia nimejaribu kwa sababu unajua jana Diana nilisikia Boscan, tulikuwa tuna Zoom Boscan. And my friend Diana, you can kanyaga. Wewe tumekupatia Guinness World of Record kukanyaga. Nilirekodi hiyo chai ya pale kwa Boscan and I can tell you, you are little soft. Huwezi jua kama unakanyagwa, sio kama sisi. Yani wewe ile ya BK jana kianalyze sikukuwa nimeisikia mahali, lakini you can kanyaga. But anyway, mumesema you do not want peace, you want violence. Haya, mwenye nguvu, mwenye asiyekubali kushindwa sio mshindani. Twende nalo, twende nalo. Magi, umenyamaza kama Holy Spirit, uko na maneno?
Hujaona sauti yake ikipotea? Ameingia mpaka sauti yake inataka kupotea.
Man. Wewe fungua kwanza, in fact unataka uanalyze hiyo war. Kwani ni kesho?
Ndio nilirekoda, ndio nilirekoda.
Ana Paulina anaogopa.
Siogopi, but anyway, nyi watu mlikuwa ka group kamoja, lakini kama mumeamua muende nalo, sa nitasema nini Diana? Eh? Ndachezea tu.
Umeambiwa take its course na nimeenda Paulina but
Paulina, wacha nikuambie, there is something you did that people still are not learning from. Hiyo ni kitu na bado nitarudia. Hakuna, unaona? Ngoja.
Yeah.
Mimi nawakilisha team Bipolar diaspora wenye tulitoka, jamani, hakuna kuchekwa, tunarudi tupige JB alafu tutoke tena, haina shida. But for now, stand with the truth.
Wacha nikuambie.
Judge wewe.
Paulina, wacha nikuambie kitu. Na nakuuliza unijibu tu saa hii. Ukiwa uko kwa shida, ukakuja kwangu na nikakusaidia.
Nitakujibu.
Ukaniambia maybe mamako ako vibaya, vitu kama hizo, nikakusaidia ukaokolea mamako. Alafu along the way tukagwaruzana kidogo, kukakuwa na difference. Paulina, unaweza nitusi?
Nitakumbuka wema yenye ulinifanyia.
Asante kwa hiyo jibu. Let me tell you, JB hana character. Na JB pia hapendi mamake. You know, I thought about the way JB has been so okay with her mother being mentioned and her mother being disrespected. Na nakumbuka ile kitu yenye ilifanya tulianza kuchangia mamake choo ilikuwa kuprotect mamake. Yani yeye tena ndiye amegeuka, hataki kuprotect mamake. Like, she is willing to disrespect the people that supported and made sure the mother was protected. Like what is that?
Yeah.
Yani you are ready to allow your mother.
Wazazi, you would have walked away out of this.
Yeah.
It's just so simple. But she doesn't care about that. Mtu mpaka mwenye anakalisha na hiyo mkundu, by the way, ilishuta, aliachilia mshuto kwa live. Mulisikia vile imepanuka. Tunaenda kumnyang'anya choo. Donge? Hiyo choo tunanyang'anya because hiyo choo na sikuchanga. Anyway, bila aibu team Bipolar, mimi niko willing kwenda kumnyang'anya choo.
Sawa, Paulina, sasa wewe tutaonana kwa street, sawa?
Sawa.
Mimi unajua live ya JB ya jana sikusikiza, ndio naenda kutafuta recordings ndio ni respond.
Akina nitazicheza hopefully because nilikuwa hapo but network ilikuwa inanisumbua na ni ukweli pia alirespond.
Sikuwa nimesikia. Yeah, sikuwa nimesikia live yake, so nitaenda kutafuta recordings because I don't listen to her live. Nilikuwa live I think. So nitaenda kuzisikiza ndio ni respond. Lakini kulikuwa huko alitoa evidence ya 2 million ama bado?
Bado.
Oh.
Yeah, but
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kama ametoa. Hizo zingine zilikuwa tu matusi tu.
yeah. And Diana, before muende, kwa sababu najua hizi views ni zako na nisiwahi sikia mtu akisema haunanga viewers. 1.1 ni zako, mimi zangu ni 200, 300. Hizi zingine it's because by the way di unakwanga movement, si kwa ubaya, unakwanga movement. So nilisikia watu wakisema oh Diana and everything, unakwanga movement. Kama sio wewe sahii ningekuwa na watu wangu 200 hapo 300. Kwanza 300 pia mimi nakwanga ni kama nimevunja recording 200. And another thing, I hope sikuirritate tu pale kwa choo, tafadhali pale kwa choo mulijengea yule mama na roho safi, mnaweza wachilia tu kidogo tu mama apupu tu vizuri tu, na tukae ni kama mlimbarikisha hiyo choo.
Gani? Gani Paulina?
Tunapuvu pamoja.
Kisii ya Kisii.
Gani? Paulina gani? We, High Court Kenya ilitoa 500 tunaenda.
Choo ni ya umma.
Eh, my friend, we.
Yeah, team Icon tulichangia hiyo choo. Lady J alituma do.
Choo ni ya umma. Choo ni ya umma.
Oh my goodness.
So, hivyo ndo vile iko.
So we mama ya JB atasafa safa.
Eh, ingia kwa sasa.
Anyway, ndio hivyo tu basi Diana. Haya
Sawa, wewe ushinde poa, tutakuwa tunazumuku tukiangalia. Watu wangu, hebu mumalizieni Paulina live goal yake.
ya donut.
Watu wangu wa Team Bipolar, mnajua tukitokanga
Team Bipolar hoye!
sisi Team Bipolar tukitokanga tunatokanga tukimaliza live goal.
Unatokana na Kismat. Asanteni sana Team Bipolar wangu
Yeah. Yeah, we finish the job. We don't just sit.
Yeah. Yes. Matajiri kama matajiri. Thank you the Team Bipolar. Asanteni sana. Yeah.
Tunatokanga hapo kama tumemaliza kazi.
Kasheri, thank you.
Yeah.
Jaji Cinderella, thank you.
Thank you so much guys.
You are welcome.
Haya, thank you my people. Haya.
Thank you Team Bipolar.
Bye bye Paulina.
Nimeshukuru sana. Leo mboka yangu mumeharibu.
Bye Paulina.
Aki bye Cinderella.
Haya.
Wow, thank you.
Haya, kwa heri. We DCIO, bado unakuanga
Aya.
Bye di.
mkora wewe.
Kwa nini sweetie?
Wewe unakuanga mkora mwingine mnoma sana.
DCIO ako na mpenzi Diana. DCIO ako na
Alipata wapi?
sijui
Hata babe wangu ako hapa. My baby is here already.
wahala wahala alipata mbeba. Eh?
Ah, niliona nimecharazwa sana na niko single nikasema
Wewe kama unaweza pata mtu,
Thank you Foxy.
eh,
kama unaweza pata mtu then wacha nirudi soko.
rudi soko.
Wacha nirudi soko.
Kwani di unaniona aje? Mimi ni mali. Hey.
Chekesha.
Hey, Blessing, thank you. Poxy, thank you. Yeah, guys, wenye wajui DCIO ako na mpenzi and sijui ni Nigeria ama ni from which country.
Okay.
Congratulations DCIO. Tunawatakia kila laheri, mfiche kama bangi na ndio hayo tu. Team Bipolar, wacheni niwaambie asanti. Thank you for joining my live, Team Bipolar. Nimeshukuru sana. Maggie Thatcher, Anita More, Diana Rose, Judge Black Cinderella, DCIO na kila mtu mwenye amejoin guest yangu, thank you very much. Asanteni sana kwa kuaccomplish live goal yangu Team Bipolar. See you masaa hizo zingine kama mtanizumu, well and good. Nimeenjoy kukuwa na nyinyi hapa hivi. So allow me to continue with my analysis na recording yenye ninaenda kucheza ni recording ya pale kwa Bosskhan, Diana Rose akikanyaga JB kiparangoto shingo. You understand? Wamesema ni kaende kaende, katambe katambe, hakuna vile tutasema tio ati peace ama nini. Sisi ni tuangalie tu tutasema nini guys. So nilikuwa pale usiku kwa nani, kwa Bosskhan, na kusema kweli Diana alikanyaga JB.
Diana alikanyaga JB. Mara ya kwanza nilikuwa na Zoom nikiwa pande ya Team Bipolar. Mara ya pili nikasikia kuna mwingine ana network, mara Makena chukua mic, mara Makena Zoom, nikatoroka nikaenda direct kwa platform sasa ya Bosskhan. Guys, Diana is lethal. So wacheni niwawekee.
Sasa kama mwenyewe ananyamba kwa live jameni,
And guys, maybe watu wameblokiwa ama wamemutiwa because of the analysis yenye ilikuwa inaendelea pale awali. I know maybe Swale alitaka kujiprotect, but sijaona Diana Rose kama amemute mtu yoyote. Hata ni mimi nimemute watu on her behalf. I think hakutumia moderation yake vizuri, but nilikuwa there kumprotect. Na pia Swale pia ametumia moderation yake vizuri vile inastahili. And because tumetoka kwa hiyo chai, tunaingia kwa chai ingine next. Naomba moderators wangu to unmute each and every person mwenye amemutiwa, because tunaingia kwa the next tea. Yeah, tunaingia kwa the next tea. So my moderators, kama mnanisikia, please unmute people. Unmute watu wenye wamekuwa muted so that tuweze kuenjoy now hii recording yenye naenda kucheza na recording pia ya JB akirespondia Diana Rose. Thank you Team Bipolar, kwa herini, tuonaneni kwa streets hiyo masaa zingine. Aya.
naelekea tena kunyamba Kisii.
Ndivyo Diana anavyomaanisha. Kama una mavi kilo 2, kilo 3, tujiandae twende Kisii guys. Thank you, very important.
My phone is not focusing.
Moderator Mbruzeni Magda nafikiri ameanguka.
Vizuri. Na, by the way, TikTokers, I want you to know that the toilet is a public toilet. After I filed that injunction in court next week, I want you to know that you can walk into that toilet anytime you go to Kisii. Mumenisikia? Mumenisikia, TikTokers? And I will make sure it is printed. Toilet funded by money raised by team. I can assure you that. Ngoja next week. Unataka tukimbizane? Unaleta ujinga na ufala on my path. My JB, you don't know me. You don't know me. You have no fucking idea who you're playing with. You don't know me. Hiyo 450, my friend, itakupasua kichwa. I've told you. You ngoja next week. Umesikia? It will be accessible to the villagers, accessible to TikTokers, accessible to the public, and I'm going to make specific specifications ya hiyo choo. Umesikia?
Tukanyama.
Hivyo, because it's a public toilet. And you committed to public money and you made a poster. That poster plus the money that we fundraised for you, na hiyo uso yako ukiwa kwa live ukingoja pesa ziraisiwe, my friend, ngoja next week. Si unataka mbio, si unataka kimbikimbi, the real kimbikimbi. Wachana na ile kimbikimbi yenye unakuja hapa nayo na marecording za ujinga na Julie mkikaa na yeye. You want kimbikimbi, I'm gonna give it to you because nimenyamazia hii umbwa for so long. I'm like, this dog that I'm raising money for this dog, her mother's toilet.
Eh?
Can you imagine? And then she has the audacity to try and cause some chaos, cheap chaos, because this is malaya behavior. Unaona wale malaya wenye wanalipwanga 300, 400 pale hivyo Mombasa.
Eh.
Hii ni tabia za wale malaya. Because I didn't know this woman like this. Hii ni tabia ya umalaya. I'm like, this is a malaya this malaya behavior. This is a cheap and good village bimbo head. Analeta hii ubimbo. My friend, unaniletea ubimbo yako. Sasa wacha nitakuonyesha vile mimi nadealingi na mabimbo. Now ulete sasa huyo Mike wako na ulete huyo mwanaume wako mwenye una threateningi nao watu huko. Sasa tutaonana ni nani anajuana na watu Kenya. Unasikia, nataka tupimane nguvu sasa JB.
Ala.
Unasikia, because this one is now going to be mpaka kotini. Unajua, and by the way, I love going to court, JB, if you don't know. Napenda sana.
Ah.
Na nakwambia barua mamako atapata.
Eh.
That toilet is going to be a public toilet. If it's not going to be a public toilet, you will refund the money. There are just two options. Hivyo tu.
Eh.
Umesikia? Can you imagine this woman making up a fucking lie? Ati sijui 2 million.
Mpaka sahii nimekuwa nimekaa hapa ninangojea JB alete evidence ya 2 million pali nilikuwa hata nimepropose bei ya 2 million, sijaona. I've been waiting. There's nothing. She's not produced anything. She's just producing a recording of two bimbos sitting in a corner trying to look like they're smart, but they're stupid. Two stupid fucking women sitting recording themselves.
Ala.
Hata mngenyonga pamoja vile ulikuwanga kwa recording ukingoja nani, ukisikia je nani Okari akinyonga na Lady J.
Ah,
That recording is of two fucking bimbos sitting and chatting about another woman. It's cheap gossip. There's nothing else.
eh,
I thought you were going to bring a recording of me and Julie. A recording of me and Julie. A recording of me and Julie.
hiyo hiyo. Endelea.
Why I was sharing the land. JB, hata sahii niko na land that zinafaa kununuliwa huko Mabei.
Hi, David.
150K Nyandiwa. I'm going to share with everybody who wants to share. I will share with everybody. Unasikia? Na mwenye anataka search ifanywe pia atatuma pesa search ifanywe. Kuma mamako wewe umbwa hii. Hala? Diana, watu wanataka kujua siku ya kwenda siku ya kwenda kupupu, ngojeni ninaenda kotini next ni certificate of urgency for a public toilet that has been built in Kisii County.
Yeah.
Ngoja utaona. That is what it's under a certificate of urgency.
Thank you, Sunshine.
That's what I'm going to file it as. Yes. Because we cannot allow this woman to continue masquerading on this platform with all her lies, claiming to be such a polished person, but this is the biggest con, the biggest fraud. Alikuwa mpaka with an already constructed thing on her, on in the whatever, in the compound. Na akakuja kutuambia eti ana build toilet from scratch. Hala? Ati alafu sasa anakuja kuleta hao mabimbos wake.
TikTok wewe.
Inaitwa nini? Mavi Mavi Rebellion, Matako Mawe, Kemi, eti wanakuja kuleta chaos kwa chama.
Hi, welcome, Sunshine.
Alafu ule Dwanzi mwenye ako na criminal record hapa America, Damsd, eti wanaleta chaos kwa chama using JB. Guys, you can now see very well that JB is the one that was using TikTok drama. She was using Damsd. She was using Kemi to bring chaos in all the spaces that I occupy.
Eh?
You can see it clearly. Hata hiyo story ya kuambia TD eti akuje hapa aseme hakupewa 100,000. Mimi ni mama ya TD. I'm not TD's mother. I am not TikTok Drama's mother to fund, to take care of TikTok Drama's lifestyle. Ati unaniuliza kwa nini sikumpatia pesa? Kuna pesa yake nilikuwa nimemwekea. I'm not her mother. I'm not supposed to take care of her. Yes, and I've said it, JB, you are married to a useless person. You are married to a goat. Unasikia? Hiyo kitu uko nayo kwa nyumba.
Guys. Oh. Diana Kancharaza. Diana Kancharaza. Ati you are married.
Ushaona, listen, let me tell you, hata afadhali utafute mti ikutombe. Nimekwambia. Because mimi, if I have to live in the same house with a man that cannot fund my mother's toilet, that is just less than 3,000 euros.
Eh,
Afadhali nilale na mti ama masufuria kwa jikoni.
Mpaka Boscan mwenyewe anashtuka. Mpaka Boscan mwenyewe. Hii recording ilikuwa wapi? Nani anachezesha hii recording from where? Nimeitafuta. Nasikia ati ilikuwa chai ya 4 AM, ni kama tulikuwa tumelala. We gosh.
Never. Mimi vile najiheshimu, ati
Acheni nikunywe maji.
tafuta.
nikuwe na mwanaume mweupe, mwanaume white, I be with a white man mwenye hawezi akanisaidia kubuild my mother's toilet. Ai, nimekwambia afadhali nijitombe na sufuria.
Thank you, Chepto.
Eh,
Nimesema you are married to a useless dog. Nimemuita dog.
Karaga.
Yes, ndio maana hauna akili, unatuma picha za bwanako kila
Kanyaga. Sasa na wewe Diana, unajitumbaje na sufuria? Hiyo kuma itakuwa kuma gani hiyo? Eh, lakini wewe bwana wa kiparangoto dhadhadhadha. Hii miaka yote hujajenga choo, wewe kweli ni mwanaume? Anyway, we listen.
mahali, na Nimekupatia ruhusa JB, weka picha ya sanduku ya bwanangu, mapicha ya zote nilikutumia, put them on TikTok so that people can see the beauty.
Kanyaga.
The beauty.
Eh?
Weka. Umesikia? I've given you permission.
Napenda.
Mimi unafikiri hizo ni vitu zinanishtua? Yes, and I am responding to you. Unasema nimesema you're married to a useless person.
We.
Yes, you are. And I do understand that you are escaping a home that is violent because kwenu watu wanaumana mpaka masikio. Kumbe hizi stories nilikuwa nasikia about cannibalism in
Meanwhile, inasemekana kwamba kaka zake Kiparangoto waliruka taichikondo sha sha shi shi sha shisha wanshi wakamuuma mamake nani Kiparangoto masikio. Hivi navyoongea na nyinyi, mamake Kiparangoto ana masikio, ana sikio nusu, na madaktari wanasema haya si meno ya kawaida, labda vijana walizaliwa ni samaki kambale, kwa mujibu wa meno ambayo masikio mamake JB alivyoumwa. Inasemekana daktari anasema kwamba haya meno si
Aki nakwambia, aki Boskana anaweza fanya mtu acheke kama hataki. Kate Njogu. Boskana anaweza fanya tu mtu acheke kama hataki. Ai, aki Boskana.
kawaida, labda ni meno ya samaki kambale. Kwa hiyo msimcheke Ayola peke yake kwamba ana masikio, kumbe na mamake JB masikio hana, yalikulwa na watoto wake wa kambo wa kufikia.
Ayola joined.
Chukua maiki.
zilikuwa ukweli za watu kukulana.
Naishiwa.
Which relative can want to bite off the ear of their mother? Allah, who does that? Imagine your own mother anaumwa masikio na ma relatives wake. That is so dangerous and sick. And then you with your low IQ unachukua picha ya mama yako unatuma.
Alikutumia.
Unatuma kwa marafiki picha ya mama yako kama masikio yake imeumwa, na una explain vile masikio iliumwa na watu na relatives.
Wa.
And you still think you are a smart woman. You are a bimbo, JB. Yes, and I understand that you are running away from poverty and violence in your home, but look what you ended up with. A useless he-goat. Unasikia? The man you have in that home is like a man, the big penis and cannot have an erection.
Nakuru, tap tap the screen.
Useless. Kajinga mwenye ako pale. No wonder you sit on a live through the night. Uko pale unapiga tap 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 tap, unangojea watu wakupatie three roses, three roses, one rose, two roses. You are the fraud. You are the con because you were so obsessed with what Nyako was doing and you wanted a bit of what Nyako was doing, and then you started 333, which was also a con job, a fraudulent job, because hata wewe hapo kwa 333 ulikuwa unaingia kwa inboxes za watu kuwaomba pesa ya kupatia Glado.
Ala.
Nobody complained about it. Kwa inboxes za watu kuomba pesa ya kupatia Glado kwenda kufunga manamba. Ama kuna mtu alikuja kukuanika wewe? Is there anyone mwenye alikuja kukuanika? Si mlikuwa mnaingia kwa inboxes mkiomba pesa because you are unemployed, JB. You cannot fund a movement for accountability. Ulikuwa unaingia, unasikia, kwa inboxes za watu ukitaka watu wafund pesa zenye mlikuwa mnaenda ati namba zinafungwa. You even had to pay 34,000 to an employee in Safaricom so that you can get Nyako's records. Kwani unafikiria ni kesho? Wewe JB, si mlilipa 34,000? You bribed a person in Safaricom 34,000 watoe M-Pesa statements za Nyako. And you are saying you are not a con woman, you are a fraud. You are the biggest of frauds. Unasikia ama unafikiria juu tulikuwa tumenyamaza tuwezi kusema hizo vitu?
We.
Si ulilipa 34,000 na hiyo pesa mlitoa kwa Koka? Si mlilipa?
Tuambie.
Mkajaribu kutumia ule mwizi mwingine pale hivyo ili mraise pesa. Wewe nikikuuliza accountability ya 333, can you give it to me? So the issue you have is money because you cannot stand another person. Hiyo ndio inakuuma na mimi.
Kumbe.
Na nimesema my friend, mimi nimehama na marafiki zangu wote, utabaki na mabroki broki wako pekee. Huyo
My network was misbehaving. Sijui hata kama sehemu nanisikia bado.
what you will sit with hapo kwa platform, sio mimi. Takataka hii, mwanamke mwenye hana akili, kimama kenye anachukua kuma ya mwanamke mwenzake eti anapelekea babake, and you think you are a person that people should trust.
You are a woman that tunachukua kuma ya mwanamke mwenzako unaenda kupatia babake. Wewe unatafuta mababa za watu kuwapatia kuma. Wewe JB, where is your father?
Eh.
Babako ako wapi?
Hey, hey.
Huyu Magi, babako ako wapi wewe? Ati
Hey. Hii Diana aliongea saa ngapi guys Prezo? Hii Diana ilikuwa saa 10 ya Kenya ya asubuhi. Yeah. Recording nimetafuta. Ikabidi tu ni record Boscan. Recording nimeenda nimeitafuta. Hii recording iko wapi? We Stylish ulikuwa umesikia hii recording? Diana, you can charaza. OMG.
Unasema ati Magi amechangiwa pesa akaenda kutengeneza kaburi. Where is your father's grave, JB?
Kaburi yake.
Wapi babako?
Eh?
Unafikiria tujui historia ya mamako pia? Eh? Vile aliozwa na mwanamke mwingine ndiye akakaa kwa hiyo boma. Kwani mamako anaumwa masikio kwa nini? Si aliolewa na mwanamke mwingine ndiye akakaa kwa hiyo boma? Wewe JB. Usiseme niseme vitu zenye utaki kusikia hapa. My friend, mimi nakwambia ati nimesikia ukijigamba unapiga kifua yako ati unasema ati you did, ati ulikuwa ati I underestimated you. No. I can never underestimate you because you're not in a place where I would be worried about your IQ levels. JB, you have a very low IQ. You are a bimbo. You are a dimwit. You are a holopolio. A person that has nothing. You are a pettifogger. Okay? A chronic fogger on TikTok. That is what you are. Why would I be worried about anything that you have? Hakuna kitu uko nayo kwangu. Unaweza ukanishtua nayo.
Yaka.
Nothing. For me to worry about you, you've got to have a matching IQ. You don't.
Yaani ni shura.
You are a person that even is so slow to even understand simple social issues. You don't know.
Thank you.
You don't even know simple
Dada, dictionary, hiyo kizungu sio yako.
Magi
woman
Hiyo kizungu si ya
akichangia.
that was
mtoto chako. Tafuta dictionary.
Mi hata sijaelewa hiyo matusi.
every damn time this mad dog was sending me voice recordings every minute. Ati hey boo, hey boo. Kwani ni
Ateki hata mjui leo ni Monday. Eh? Eh, haki ya Mungu na ujue leo ni Monday. Ah, mimi tuta nini hizi recording naona ni kama watu hawajazipata. Nitazipost maybe kama kuna analyzer wenzangu wanataka kuzianalyze.
boo 24 fucking 7. You are booing in my inbox.
Bubu.
Mpaka hata simu yangu iko karibu kuniambia, Siri iko karibu kuniambia another boo message has been sent. It's so sickening.
Ngoja.
Saa yote tu eti boo, good morning, hey, boo, hey, boo. Guys, aki nikiwachezeshea mtandao, hebu sikizeni huyu mwanamke muone kama mwanamke ako normal. Hebu mniambie, is this woman okay? Every freaking single damn time. Hmm? Ana boo kwa inbox yangu saa yote
Yeah, so guys, hapo tulianza kuchezeshewa recordings, tulianza kuchezeshewa recording na Diana Rose. Na nikuambie, si ukweli tu JB alisemanga tu kama mchezo. Mi najuanga Diana anani recording, alikuwa anafikiria ni jokes. Alikuwa anafikiria ni jokes. Diana ana record. Eh? Si unakumbuka Prezo? Mpaka kuna siku yenye alisema kama jokes. Mi najuanga Diana Rose anani recording. Alifikiria ni jokes na ni ukweli alikuwa anarekodiwa. Haya, ndio hizo recordings za Bubu. Eh? Ati alafu Pesh naye akachezesha za Bubu. Do you remember akisema mimi najuanga Diana tu atani record, alafu anacheka na ile sauti yake. Oi guy, akina alirekodiwa. Leo guy, ehe.
ako tu boo, boo.
He eh.
Unasikia? Eh?
Ehe.
Eh? Hebu msikie kila mahali. Eh, boo, saa yote. Hebu sikieni.
Hizo ndio sasa umerudi kuseek sympathy nazo.
Hebu sikia ati sympathy nazo. Sikieni bubu kila mahali. Hebu acheni niwachezeshe marekodi za bu. Hebu hii show yake chafu hiyo. Hebu
Live nini hiyo hii kitu. I'm so happy.
Hebu sikia.
Result imetoka. Alienda wakamwambia ngoje arudi tarehe 27th. Yeah. But nikamwambia aende place ingine cause pale anaenda kufanyiwa surgery Kenyatta, so akaenda kwa nini outside to
Bu, hiyo ni recording, imagine nyingine ndio hiyo.
B alisema mwenyewe, aliambia Kinyanjui aukumbuki.
Yani recording zake anasengenya watu wa TikTok wote. Unasikia hapo ni Kinyanjui. Yani mimi I talk about Kinyanjui, huyu mwanamke
Guy, do you know relationship ya kina D Love Nimo? Love Nimo, moderator wangu. J yako wapi? Do you know mimi siongeangi na moderators wangu? I wish Love Nimo ungeweza kumtoa kupanda guest useme the last day niliwahi kupigia mpaka simu. Huh? J hata sijui ni siku gani tumewahi hata ongea. Mimi the moment naanguka live na kwa hata nimeanguka, sijui kama ni mimi peke yangu ama aki, mimi sipendi kusumbuliwa nikishaangusha live. Hata yesterday we don't, tunapatananga tu kwa live, si ndio Love Nimo? Sijui kama ni mimi peke yangu Love Nimo, sipendi kusumbuliwa after nimeangusha live ile like ebu kimbia unacharazwa, don't respond. Sijui kama ni am I alone ama ni vile tu natakanga tu time yangu nikianguka live ama because mi nikakuwa na rafiki kama JB akina kublock na siko baya because sipenangi hizo. Maybe kama ni something tukishatoka live wacheni tu tukweni kama tumetoka, mara kimbia mara sijui enda usikilize Kinyanjui vile anaongea, sijui DCIO anakutafuta, oh, sijui Mwakio anakucharaza. Do you know mimi the moment unaanza kuniletea hizo ujinga, mi huanga na kublock. Hata D anajua mi huanga na kublock. Hata kama we ni best yangu, tutapatana na wewe hapa kwa live. Jaribu tu kunishare live mahali na kanyagwa ama hizo kimbikimbi, mimi na feeling niko exhausted. Ama maybe ni vile tu mimi ndio naketa ku bills zangu, sio sitakangi hata kelele.
Alinichosha kila recording. Kama ongelelei hajatuma, kama hajatuma picha za yours truly ama za mikebe ama za mtu, yani kila minute that is all. Hebu sikia kila mahali, yani hizi ni recording, wacha niwaambie, hizi ni voice notes by the way, si eti nini. Na scroll every message ilikuwa inakuja na voice note, every situation inakuja na voice note saa yote. Yani sijui ama ni kwa sababu alikuwa na shida ya kuongea.
Na hiyo ni Diana, kuna mikebe.
Hebu sikia,
Hey boo, mambo doing?
sikieni, hebu mambo, si mnasikia?
Sijui kama kuzeeka kama ni nini. Saa imefanya ndio saa hii ndio nafanya nini?
Hebu sikieni, eti hebu
Hey boo, mambo, how you doing?
hebu mambo, how are you doing? Yani
Aki JB.
kila mahali, yani every freaking minute, hebu
Kabubu.
The booer is booing. Let's go.
hebu sikieni another one, hebu hebu
Oni tu anakaa hiyo miaka 47 na shooting theater walikuwa.
bubu bubu, hebu sikia story zake,
Hizo ni mingi.
shooting theater, sijui nini, hiyo ni bubu ingine.
Hakuna siku yenye mtadiscuss kubuy land.
He does not discuss anything about land or buying land because she talks about bubu and shooting star. You are truly, sijui Cornelius, sijui ati. That is all she discusses. Nakwambia recordings za huyu mwanamke, the voice notes, they were sickening. Every freaking minute. Boo, boo, ebu, ebu sikia ingine.
I see your greetings. I just wanted to know, jana uliniambia your colleague had zeroed in